Swala tata,
Siwachii kiti mtu, wacha wananchi wanikatae, si wezi wa CDF.
viongozi wazito,
A member of parliament, the first thing that they do is to legislate.
mijadala mikali,
Hakuna mtu anaweza kuongea kuhusu uongozi kulingana na nafasi za kikabila.
Bunge la Maisha, hapa Radio Maisha pekee.
Ilikuwa inasemekana kwamba haikuwa vile chaguo lako kwamba huyu ulipewa kutoka State House. Uliposhinda tu ile nomination, jamaa wakasema huyu Sonko tusimwache ajichagulie kivyake running mate wake, wacha tumpatie Polycarp Igathe.
Hapana,
Ni ukweli urongo?
hiyo ni uongo. Utaangalia kwa Facebook page yangu ambaye iko na wafuasi zaidi ya 1,100,000, ambayo wafuasi zaidi ya 850,000 ni wapiga kura wa Nairobi. Niliweka pale watu wote, sura zao, CV zao, tukianza na dada yangu Margaret Wanjiru, Dennis Waweru, bado nilikuwa na Ikiapi yule alikuwa anagombea wadhifa ya urais, nilikuwa na Jim Nambaru, nilikuwa na Raymond Matiba, wote walikuwa pale, nikaachia wananchi wachague.
Wachague.
Na unapata, na bado iko, sijatoa hiyo update, bado iko hapo. Unapata Polycarp Igathe ndio alipata alama za juu zaidi, alipata asilimia zaidi ya 50, ndio alikuwa wa kwanza.
Oh. Kwa hivyo uliweka kura ya maoni katika Facebook page yako na Polycarp Igathe akashinda,
Na niliweka kwa Facebook page yangu na nika consult widely kina Professor Kagwanja, senior lawyers kama Professor, I mean PLO Lumumba, kina Eric Mutua, kina Paul Muite. Tulikaa chini na watu wengi kwa business sector kila mahali, tukakuja tukapata huyu Polycarp Igathe ako sawa. Kwa hivyo State House, rais asiingizwe kwa hii sababu mimi ndio nawania kiti cha ugavana Nairobi, si rais ambaye anawania kiti cha ugavana Nairobi. Kwa hivyo rais apewe heshima yake, State House ipewe heshima yao. Nikirudi na uamuzi ulikuwa ni wangu mwenyewe.
na uamuzi ulikuwa ni wako mwenyewe.